Vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, presha ikapanda. Wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu wana Simba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu, nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyo Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, hajawahi kutokea duniani. Alichopu akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndo tulimteka airport kibabe. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tulimchukua pale airport? Mnapenda hadithi ya tulivyomchukua pale airport mtaikuta Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Nionyeshe kidogo. Napenda la tiketi mmekata? Hebu foto simama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, wa tukaona amekaa kia sawa pale. Tukasoma lile bango la matangazo pale airport. Ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale. Mchezaji katoka. Bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa. Wale wakashtuka. Ah, mchezaji wetu. Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu. Njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa. Uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua.